Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6. Nitaanza kusoma mstari wa 16. Waefeso 6 kuanza 16. Zaidi ya hayo yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tulijifunza kuanzia mstari wa 16 ya kwamba ngao ya Mkristo yule ambaye ameokoka ni imani. Imani ndiyo inaweza kuzima mishale ya shetani ambayo atarushia watu wake, watu wa Mungu. Ni imani ambayo kweli inaweza kusimamisha wewe mwenyewe zile mishale ama majaribio ya shetani akilete kwako. Hiyo ndio sababu mstari wa 16 anasema zaidi ya hayo twaeni ngao ya imani ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Na Jumapili iliyopita tukaona kila ambacho kitatuzuia katika vita kama Wakristo ukishindana na shetani, kila kitatufanya tusikufe ni kwa sababu tungali tumeokolewa. Na tukasema kama vile kofia ama chepeo ambao mtu ambao alikuwa katika, yule askari alikuwa katika vita alizuia asikufe, akazuia kichwa na chepeo ama kofia kubwa. Sasa kofia yetu, chepeo chetu kuzuia tusikufe kiroho wakati tunapigana shetani ni wokovu. Ndio anasema hiyo mstari wa 17, vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na ukiangalia vizuri zile silaha tumeona mpaka saa hii ni za kujilinda. Ngao ilikuwa inalinda askari alirushiwe mshale, chepeo kilikuwa kinamlinda ye asiwawe. Na hata sisi imani inatulinda ili tusiangamie, wokovu unatulinda tusikufe. Sasa ni lazima tuwe na silaha ya kupigana. Hizo zote ni za kujikinga. Ngao, imani, wokovu inatulinda, lakini lazima tupigane na shetani. Swali ni hili, tutapigana na nini? Hiyo ndio hapa imeandika hiyo mstari ya 17. Neno la Mungu ndio upanga wa Roho. Kwa hivyo kitu cha kwanza leo nataka tujifunze ni hiki: ikiwa utashinda shetani na majaribio yake ili usimame imara na baadaye kuingia mbinguni, ni lazima ujue neno la Mungu na bila kuitumia, kwa sababu shetani atakuzuia usome na kuelewa neno la Mungu. Hiyo ndio kukumbuke. Ikiwa utashinda vita na shetani, ujue neno la Mungu vile nasema na bila kuitumia na kujua iko na nguvu, na usimame na huo ukweli. Hiyo ndio sababu huo mstari wa 17 unasema hiki: vaeni chepeo ya wokovu na mchukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Askari jeshi wa Kirumi alikuwa na upanga ambao alikuwa ameweka kiunoni. Akija karibu na adui, anachomoa upanga, anampiga yule ambao ni adui. Sasa upanga wetu ni neno la Mungu. Ndiye akasema mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nikasema shetani atapinga wakati nataka kuomba, kusoma. Ukikumbuka, wakati ukifikiria, wakati unaanza kusoma neno la Mungu, shetani anakukumbusha kitu ambacho haujafanya, anakukumbusha haujapigia rafiki yako simu, unaacha kusoma, unaanza kupiga simu na mambo mengine. Kitu ya kwanza, kwa sababu sasa tujue neno la Mungu, tuipatie nafasi kuisoma kila wakati na tuzuie Shetani asitupokonye wakati wa kujifunza neno la Mungu, kwa sababu hiyo ni vita. Na anaelezea ni upanga. Shetani ukitumia neno la Mungu vizuri itakulinda. Na hii si mara ya kwanza neno la Mungu inaitwa upanga. Ukisoma Waebrania inaonyesha ikiwa sisi kama Wakristo watu wapenda Yesu, tukitaka tujijue dhambi zetu, neno la Mungu ndio inapenya mioyoni mwetu kutuonyesha dhambi. Tunasoma Biblia, neno la Mungu tuijue ili tuipinge shetani, lakini hata ituonyeshe dhambi zetu, tutubu, tukubalike mbele za Mungu, ili katika vita hatuna adui na Mungu wetu. Angalia hiyo Waebrania 4 nasema neno ni upanga unaokata mara mbili, uko makali mara mbili. Angalia pale Waebrania 4:12 naelezea neno la Mungu inaitwa upanga, ambayo upanga una makali kuwili, inakata kwa kila upande, na hiyo neno la Mungu inapenya, inatuonyesha dhambi zetu. Angalia huyo Warumi, Waebrania 4, nataka tuanzie 11, lakini nataka 12 tuone neno la Mungu ni upanga mkali. 11, Waebrania 4. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba asiwepo yeyote atakayeanguka na kufuata mfano wao wa kutotii. Anasema ili tusiende mienendo ya kutotii. Kama watoto walikuwa wa Mungu wa Israeli kwa jangwani, ikiwa tunajizuia tusikose kutii Mungu tukiwa Wakristo wameokolewa. 12, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga uwao wote wenye makali kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema hiki neno la Mungu tukijua vizuri na tukiisoma itatuonyesha dhambi ambazo ziko ndani yetu ambazo kwa kawaida hatuwezi kufahamu. Hiyo ndio hapo Waefeso 6:17 anasema upanga wa Roho ni neno la Mungu. Lazima tuisome. Lakini unajua unaweza kujua neno la Mungu alafu unakosa kuamini yale hiyo neno linasema. Kuna watu wengi wanajua vile neno linasema inakuja nini, lakini wakati wa majaribio hawatumii hiyo neno kwa sababu wanafikiria haiwezi kufanya kazi. Lakini nakumbuka huo ndio upanga wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ukitumia neno la Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utamshinda shetani. Hiyo ndio nasema, lakini nasema unaweza kujua neno na ukose kuamini kama hiyo neno iko na nguvu. Unakumbuka kuna watu ambao walikuwa wanapinga Yesu alipokuwa akifunza. Hata Wafarisayo walipinga Yesu na neno, kuonyesha yeye mwenyewe hajui neno. Kuna kundi moja ya Wayahudi ilikuwa wanaitwa Wasadukai. Walikuwa wanaamini hakuna ufufuo wa mwili. Alikuwa anafunza yale ili waonyeshe ufufuo ukiwa upo itakuwa ni shida, kwa sababu wakapeana sababu ambaye onyeshe Yesu, ukiamini watu watafufuliwa kutakuwa na shida. Wakatoa mfano wa mtu mmoja alioa mke, alafu akafa, ndugu yake akaoa huo mke, yeye akafa pia. Walikuwa ndugu saba, wakaoa huo bibi na wote wakafa. Sasa wakauliza Yesu, wakati wa ufufuo huo bibi atakuwa ni wa nani? Huo mke atakuwa ni wa nani? Kwa sababu hao saba walikuwa wamemuoa. Yesu akawaambia, Mnakosa kwa sababu hamjui neno la Mungu na nguvu zake. Angalia Mathayo 22, naonyesha utakuta watu ama wewe mwenyewe ujaribiwe, ndio unajua neno la Mungu, lakini ukose kuamini hiyo neno liko na nguvu, inaweza kukulinda. Hiyo ndio nasema ni shida, ni vita kuamini neno la Mungu kama itafanya kazi. Angalia Mathayo 22, nataka mstari wa 29. Mathayo 22, nataka huu mstari wa 29. Lakini tuambie 28. Sasa wanamuonyesha Yesu ikiwa kutoa na ufufuo kutakuwa na shida, huyo mama atakuwa wa nani? Kwa sababu wao saba alikuwa na yeye. Angalia mstari wa 26. Itatokea vivyo hivyo kwa yule ndugu wa pili. Sorry, 28. Sasa basi siku ile ya ufufuo yeye atakuwa mke wa nani miongoni mwa wale ndugu saba? Kwa kuwa wote walikuwa wamemwoa huyu mwanamke. Wanataka kumwonyesha ufufuo utaleta shida. Shetani mwenyewe atakuonyesha ukiamini neno la Mungu utaleta shida. Anamwambia Yesu, sikia vile Yesu alimwambia 29. Yesu akamjibu, mwapotoka ama mpotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Sasa shetani atakujaribu ufikirie ukitekeleza neno la Mungu kutakuwa na shida. Hakutakuwa na shida kwa sababu Mungu mwenyewe akasema 30, wakati wa ufufuo watu hawataoa wala kuolewa, bali watakuwa kama malaika wa Mungu mbinguni. Kile nasema ni hiki, shetani mwenyewe anaweza kuonyesha wewe ndio unajua neno la Mungu, lakini akwambie ukizingatia neno la Mungu utakuwa na shida fulani kama hawa Masadukai. Hapana, neno la Mungu uiamini kwa sababu ni ya kweli. Lazima tuchunguze hiyo neno la Mungu, lazima tujue vizuri vile inafanya kazi. Unajua Biblia inafunza wakati tunahubiri Yesu, wakati tunahubiri neno la Mungu, hiyo neno la Mungu ikiwa kweli tumepewa na Mungu mwenyewe, neno la Mungu aliwezi kumrudia Mungu bila kutekeleza kile yeye mwenyewe alituma ifanye. Kwa hivyo wakati wewe mwenyewe unaendelea kuishi ukiongoza na Biblia, ukifunza Biblia mambo ya Mungu, kumbuka chochote utanena, kuongea, ukifunza, hiyo neno la Mungu, ahadi ya Mungu, neno lake aliwezi kumrudia bure. Angalia, hiyo ni Isaya. Tunaangalia neno la Mungu linafanya kazi kwa sababu Mungu mwenyewe ako nyuma yake na Roho Mtakatifu ako nyuma yake. Neno ni upanga wa Roho. Angalia Isaya 55 mstari wa 11. Neno la Mungu aliwezi kurudi bila kutekeleza yale Mungu mwenyewe amekusudia, kwa sababu hata Yesu alisema hiyo neno lina uhai. Angalia hapo Isaya 55 nataka mstari ya 11. Sema hiki 55 mstari ya 11. Sema hiki, lakini tuanzie mstari ya 10. Anaonyesha kama vile mvua inanyesha na inatoa mazao, anaonyesha neno pia ikitoka kwa Mungu utaleta mazao. Hiyo nasema. Kwa hivyo ukihubiri, ukishuhudia, ukitumia neno, uwe na ujasiri, Mungu mwenyewe ataleta mazao, wokovu kwa wale ambao unahubiria. Anasema hiki 55 mstari tuanzie 10, 9. Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu mwenyewe anajua mambo yake na mambo yake si yetu, tufuate yake.
10. Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichipusha na kuistawisha. Hiyo hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Ndivyo ilivyo neno langu ile litokalo kinywani mwangu, haitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia. Kwa hivyo ukumbuke, neno la Mungu ni silaha, itatekeleza yale tunafunza. Unajua, wakati tunafunza neno la Mungu, sisi kwanza tunajilinda kwa sababu shetani atatuingilia. Na kazi yetu pia ni kuhubiria wengine ili wao wenyewe waokolewe, watoke katika utumwa wa shetani, na tutumia hiyo neno. Na kwa sababu neno ni lazima tuijue na kuitumia vizuri, tuangalie vile Yesu mwenyewe alitumia neno la Mungu kumshinda shetani wakati alikuwa anajaribiwa huko jangwani. Yesu mwenyewe ni kielelezo kwetu. Angalia vile Yesu mwenyewe alijaribiwa na alitumia nini? Alitumia neno. Hiyo ndio nasema ni lazima tujue neno la Mungu inasema nini na tuamini itafanya kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu aliongoza hiyo neno na Mungu mwenyewe ndiye ametutuma na yeye ni mwenye nguvu zote. Angalia Mathayo 4. Yesu mwenyewe alitumia neno kupinga shetani, na lazima tuige mfano. Na shetani mwenyewe alikuwa mwerevu. Alikuja kwa Yesu, yeye alijua Yesu ni mwana wa Mungu, alijua. Na akamwambia Yesu, wewe mwenyewe ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jionyeshe kwetu kwa kugeuza mawe haya yawe mkate. Anamjaribu Yesu. Atakwambia ikiwa umeokoka, nataka kuona ishara fulani. Ikiwa au nenda lugha haujaokoka, atakwambia. Angalia vile shetani alimwambia Yesu. Mathayo 4, nataka mlango wa 4. Mathayo 4 mlango wa 4. Nataka ukumbuke ni Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu jangwani, akajaribiwa na Ibilisi shetani ili ashinde. Ili tukimwamini ushindi wa Yesu unakuwa kwetu, ili tushinde adui zetu. Hiyo Mathayo 4, nataka tuangalie vizuri. Hata mstari wa kwanza nasema, kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kuingia nyikani ili akajaribiwa na Ibilisi. Hiyo ni mlango wa 4 Luka, Mathayo mstari wa kwanza, alipelekwa jangwani na Roho Mtakatifu akajaribiwa. Sasa angalia mstari ya 4, jaribio la kwanza. Sorry. Mstari ya 3, jaribio. Shetani amletea Yesu, atakuletea. Mstari ya 3. Mjaribu akamjia na kumwambia, tuanzie mstari ya pili, kwa sababu shetani anangojea mpaka unakuwa na udhaifu fulani ndiye anakujia. Aliacha mpaka Yesu awe na njaa ili amwambie ageuze mawe ya mkate, ikiwa yeye ni mwana wa Mungu aonyeshe. Shetani mwerevu, tumkubali. Angalia mstari ya pili. Baada ya kufunga siku 40 mchana na usiku, hatimaye akaona njaa. Sasa shetani akachukua hiyo nafasi. Mstari ya 4. So 3. Mjaribu akamjia na kumwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Unaanza kufikiria hiyo ni kitu ambacho shetani anamhurumia Yesu kwa sababu ako na njaa. Hapana. Anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ionyeshe. Utaambiwa ikiwa umeokoka, ongea na lugha tuone. Ama mambo mengine, toa miujiza tuone. Shetani anafanya kazi namna hiyo. Ndio nasema tujue hiyo neno vizuri. Shetani hata yeye mwenyewe anajua, shetani atajua neno. Angalia vile Yesu alirudisha ili ampinge shetani. Hiyo mstari wa 5. 4. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa Kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akamwambia mtu aishi kwa mkate. Unajua, unaweza kuwa na chakula alafu hauna nguvu ya kula. Unajua, watu wanafikiria vitu unaweza kuifurahia bila Mungu mwenyewe kupatia nafasi utumie. Lakini shetani akamwambia ionyeshe wewe ni Mungu. Sasa ile jaribio nyingine shetani anilete na akanena neno la Mungu, hata shetani akasema imeandikwa. Shetani anajua, lakini tuangalia alikuwa anadanganya watu, ndio tunaifunza. 5. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na kumweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu. 6, mstari wa 6. Akamwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika wake zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Sasa shetani anamwambia katika mnara, jitupe chini kwa sababu imeandikwa, Mungu mwenyewe ataamuru malaika wake waje wakushike usianguke. Anamwambia Yesu, imeandikwa yale. Ungefikiria yale shetani anasema imeandikwa, ungefikiria anasema ukweli. Ndio, alisema yale, alisema imeandikwa, lakini aligeuza vile yao imekuwa imesema. Iko pale anasema, turudie hiyo mstari wa tano, alisema hivi, akamwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Sasa hapo shetani alinukuu, alitaja maneno ambayo yanapatikana katika Zaburi 91. Twende hapo tuone kama shetani alifanya, kwa sababu shetani alijua maandiko, hiyo ndio nasema, lakini anageuza. Ikiwa hujui maandiko atageuza, hautatambua. Hiyo ndio nisema ni lazima ujue neno la Mungu vizuri na vile ya kuitumia. Angalia hiyo Zaburi 91. Ni shetani alienda pale 91. Tuangalia vile shetani alinukuu, alisema. Lakini ukiangalia vizuri hapa, haya maneno shetani alisema ndio yako pale, lakini yalikuwa yamesemwa kwa yeyote ambao atamcha Mungu na kumtegemea Mungu. Yule ambaye atamtegemea Mungu ni yule ni yeye ambao Mungu mwenyewe atatuma malaika wake ikiwa anamtegemea Mungu, si ati anamjaribu kujitupa. Hiyo ndio nasema. Shetani alijua neno hapa, akamwambia Yesu, imeandikwa Mungu mwenyewe atatuma malaika wake ukijitupa, ili imeandikwa watakushika. Lakini hapa nasema ilikuwa inagusia mtu akimtegemea Mungu na kusema atasimama na yeye, Mungu atamlinda, hata ataleta malaika wamshike. Hiyo ndio nasema shetani aligeuza. Angalia hiyo Zaburi 91. Ni wakina nani wameandikiwa hii? Kwa sababu shetani alinukuu, alitaja hiyo mstari ya 11, ndiye alimwambia Yesu imeandikwa. Lakini kabla ya kusoma hiyo mstari, tuangazie hapo juu imeandikiwa nani? Kwa sababu lazima tujue neno linaandikiwa nani ili tujue kama inatuhusu ama inahusu mwingine. Shetani anajua, lakini anageuza. Tuanzie 9. Ni wakina nani Mungu mwenyewe atuma malaika? Si wale wanajitupa kama vile Yesu amwambia ajitupe kutoka mnara. Ni wakina nani? 9. Kama ukimfanya aliye juu kuwa makao yako, hata Bwana ambaye ni kimbilio langu, basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, wala maafa hayatakabiliana na hema yako.
Kwa kuwa atawaagiza malaika zake kwa ajili yako, wakulinda katika njia zako zote. Mikononi mwao atakuinua juu, ili usikwae miguu yako kwenye jiwe. Ni wakina nani ambao hii ahadi ya kushikiliwa asianguke? Mstari ya 9, ni wale ambao wamfanya aliye juu Mungu kuwa makao yake, na Bwana ambaye ni kimbilio langu. Funzo ni hili, ninasema jihadhari, shetani atakuletea maandiko na kuonyesha imesema hiki. Ikiwa hujui ananukuu kutoka wapi, utadanganyika. Hata kijana anaanza kukaa na msichana na waseme neno la Mungu linasema mkikubaliana jambo, ukiwa wawili au watatu mkikubaliana jambo na mkiomba, Mungu atatekeleza. Watu wanaweza kufanya yale, kijana na msichana, lakini yale ambao wawili au watatu wakikutana na kuwajadiliana kitu ni juu ya ikiwa katika kanisa kuna mtu ambao anaondolewa katika ushirika. Nasema tujihadhari, shetani anajua neno na ataendelea na kudanganya wale ambao hawajui neno vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, jua ikiwa unataka utamshinda shetani, ni lazima ujue neno la Mungu vile inasema na nguvu zake, kwa sababu Roho Mtakatifu anaambatana na hiyo neno. Na ujihadhari shetani atakuzuia ukisoma hiyo neno, na atakuletea neno ambayo kweli yeye mwenyewe inatoka katika Biblia, lakini kinyume, anaelezea kinyume ili akuangushe. Hiyo kitu cha kwanza. Na kitu cha pili niki, neno la Mungu ndio inaweza kuleta wokovu ukiliamini. Nasema hii kwa sababu mahubiri ambayo tunasikia ikiwa hayaambatani na Biblia, hata watu wakihubiriwa Yesu ambao si Yesu ambao anaifunuliwa katika Biblia. Sema hiki, neno la Mungu ikihubiriwa kwa ukweli, Mungu anatumia ili alete wokovu. Na ndio nilisema ikiwa umeokolewa uko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kujilinda na shetani wewe mwenyewe usiangamie, imani yako iendelee. Na kitu cha pili, Mungu mwenyewe akutumie uhubirie wengine watoke katika utumwa wa shetani. Hiyo ni kazi yetu. Hata hiyo ndio Efeso tulisoma, miguu ya wale ambao wanaeneza injili ya Bwana, hiyo imebarikiwa. Kwa hivyo lazima tujue neno la Mungu ndio Mungu anatumia watu waokolewe ama wapate kuzaliwa mara ya pili. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Petro wa kwanza. Unajua maneno haya tunasoma hapa yako katika Biblia. Ni lazima neno la Mungu lijulikane. Watu wa Mungu wanazaliwa, watu wanaokolewa kwa neno la Mungu, na hiyo neno linadumu kama vile Mungu mwenyewe anadumu, ni ukweli na itaishi hata milele. Angalia Petro wa kwanza, nataka mlango wa kwanza mstari wa 23. Tunaifunza kitu cha pili, Mungu anatumia neno lake ikihubiriwa na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu wakisikiliza watazaliwa upya na wataendelea kukua katika imani kupitia hiyo neno. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, nataka mstari 23. Lakini tuanzie 22. Mungu anatumia neno la Mungu kuokoa watu wake. Ikiwa haujaokoka, neno la Mungu inaokoa. Angalia Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22, tuanzie pale. Basi kwa kuwa mmejitakasa nafsi zenu kwa kutii ile kweli kwa njia ya Roho, kwa kuwapenda ndugu zenu kwa upendo wa kweli, pendaneni kwa dhati kutoka moyoni. 23. Kwa maana mmezaliwa upya, si kwa mbegu ile iharibikayo, bali ni kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu Lililo hai na linalodumu hata milele. Kwa hivyo neno la Mungu, wakati tunahubiri neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaandamana hiyo neno kuleta uhai, uzima kwa wale ambao wameamini. Na sisi ambao tunahubiri tunashuhudia Kristo. Tujue neno la Mungu lisema na kuitumia vizuri, tujikinge na wengine. Tujue hiyo ndiyo neno ambayo itaokoa watu wa Mungu. Wakati tunahubiri, sisi kazi yetu si bure. Sasa kuna mfano katika Biblia, tujue kweli neno la Mungu linafanya kazi hata ukianza kuijua ukiwa mtoto mchanga. Mnakumbuka Timotheo mwenyewe alikuwa ni mchungaji wa kanisa hii ya Efeso. Hii kanisa ya Efeso tumesoma ili watu wavae hizi silaha ili washinde shetani. Timotheo alikuwa mchungaji hiyo kanisa. Na Timotheo mwenyewe imani yake ilitokana na imani ya mama yake na mama wa baba yake. Hii ni kitu ambacho tujue, imani katika neno, neno ikifunzwa hata watoto kama Timotheo, Mungu mwenyewe anaweza kuitumia na kuleta watu wake. Angalia Timotheo wa pili, nataka huyo mstari, Timotheo wa pili mlango wa kwanza, tunasifunza neno la Mungu likifunzwa vizuri, hata watoto, wazazi mjikumbuke, hiyo neno inaleta imani ndani ya mtoto kama Timotheo. Na hata leo hiyo neno inaleta wokovu kwa wale ambao wanasikiliza. Angalia Timotheo wa pili mlango wa kwanza, nataka tuanzie mstari wa 8, no, mstari wa 5. Kwa sababu sasa Paulo hapa, hiyo mlango wa Timotheo wa pili, Paulo anamshukuru Mungu kwa vile amesikia hali ya Timotheo. Na anashukuru Mungu kwa sababu imani ya Timotheo. Na anasema hii imani ilitoka wapi? Angalia pale mstari wa 5. Nikiyakumbuka machozi yako na ninatamani sana kukuona ili nipate kujawa na furaha. 5. Nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo Loisi mama yako na Yunike ambaye ni mama wa mama yako, baba yako. Anasema hiki yeye mwenyewe Paulo alikuwa anafurahi kwa sababu Timotheo alikuwa na imani. Na hiyo imani alitoa wapi? Hiyo mstari wa 5. Nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo mama wa baba yako Loisi na mama yako Yunike, ambayo mimi ninasadiki sasa wewe nawe unayo. Ikiwa wewe ni mzazi na unataka watoto wako waokolewe, fanya kama vile mama ya Timotheo na mama wa baba wa Timotheo, wanawake. Sasa wanawake wako na kazi nzuri katika familia kulea watoto kwa neno. Timotheo hangekuwa mchungaji ama kuokolewa kama mama yake na yule ambaye alisema baba yake hawakufunza. Timotheo hakuwa Myahudi. Timotheo alichukuliwa na Paulo wakati alikuwa anahubiri huko Roma, huko Ulaya. Alikuwa anahubiri, akakutana na mama yake ndiye alikuwa ni Mwisraeli, akamfunza. Inaweza kuwa hata mzee hajaamini, lakini wewe ni mama umeamini, unaweza kumfunza mtoto kama vile huyo mama alimfunza mtoto wake, baadaye akaokolewa na akawa mchungaji. Na sasa kuna somo kwetu. Angalia Timotheo ya pili mlango wa 3. Kuna Timotheo kwetu kwa sababu hapo tunasoma ni lazima tujue neno la Mungu ambaye inaleta kupatia hekima ili upate wokovu. Hiyo anaendelea kufunza neno la Mungu.
Ndilo inaweza kutuletea hekima, kufahamu, kujua ili tupate wokovu. Angalia hiyo Timotheo ya pili mlango wa 3, nataka mstari wa 15. Tunasema ndio neno la Mungu ikifunza hata watoto, Mungu mwenyewe wakiona imani ya mama hata ya baba, lakini hapa mama ndio kina mama wajua wako na kazi. Hata neno ndiye inatufanya tujue tuwe na imani hata tuokolewe. Angalia hiyo Timotheo ya pili mlango wa 3, nataka mstari wa 15. Lakini tuanzie 14. Neno la Mungu ndio inaweza kupatia mtu ambaye hajaokoka hekima ili aokolewe. Hakuna kitu huwezi kuokolewa bila neno la Mungu. Ndio upanga wa Roho. Mungu mwenyewe anatumia kuokoa watoto na wale ambao wanaisoma. Hiyo Timotheo ya pili mlango wa 3 mstari ya tuambie 14. Timotheo ya pili 3 mlango wa 3 kuanzia mstari wa 14. Anamwandikia Timotheo, bali wewe udumu katika yale uliyojifunza na kuyaamini kwa uthabiti, ukitambua ni kuwa ulijifunza nao kutoka kwa nani. 15. Na jinsi ambavyo tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anamwambia Timotheo, yale ambayo ulifunza hata ukiwa mtoto, ukumbuke ulifunzwa na nani. Hiyo 15. Na jinsi ambavyo tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sasa ndio mstari wa 15 anaendelea 16 anaendelea kuonyesha kile andiko la Mungu liko na manufaa kwetu. Hiyo 16. Watu wanajua hiyo 16 hawazingatii. Kwanza lazima uokolewe kwa sababu hiyo neno liko na nguvu. 16. Kila andiko lililovuviwa na Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. Neno la Mungu lina manufaa, kwanza kuleta wokovu na pia kupatia silaha ya wewe mwenyewe kusimama na ukweli, ili uwe unaweza kusaidia wengine. Kama mchungaji Timotheo ameandikiwa yale, na sisi ambao hatujaokoka tukumbuke. Ikiwa hujaokoka, nikwambie kitu cha kwanza, neno la Mungu lina nguvu. Ukiamini Yesu mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zako, ukiamini yale utaokolewa. Ilimwokoa Timotheo. Kwanza alifunza kama mtoto. Tufunze watoto wetu wakiwa wadogo na wale ambao ni wakubwa, na yeyote ambaye hajamwamini Yesu afunze Yesu, na ni Yesu yule ambaye amefunua na Biblia. Kumbuka, huwezi kuokolewa na neno ambalo ni la uongo. Kuna Yesu ambaye anazunguzwa hapa na pale, anahubiriwa, si Yesu wa Biblia. Unaambiwa sasa, ukitaka kuwa tajiri ama kuwa na magonjwa yaondoke, kuja kwa Yesu. Huo Yesu kama muuguzi, huo si Yesu wa Biblia. Watu wataokolewa wakijua Yesu ambaye alitunduka msalabani. Huo ndio Yesu wa Biblia. Timotheo alifunzwa. Na wengi wamefunza watoto wao na Mungu akawajalia wakaokolewa. Na siku ya mwisho, kitu ambacho watu wa Mungu watashinda katika ulimwengu ujao, wakisimama mbele ya Mungu, watakuwa na vitu viwili: damu ya Kristo na ushuhuda wa neno. Hayo ndiyo itawafanya wawe washindi wakiingia mbinguni. Angalia Ufunuo 12. Nasema tunamalizia hapa. Neno la Mungu ambao utakiri ukiokolewa na hilo neno, hiyo neno na ushuhuda wa hiyo neno na kupitia damu ya kondoo Kristo, hizo mbili ndio zitakuwa kibali kwako ili Mungu mwenyewe akuingize Katika utukufu wake. Angalia hapo Ufunuo 12, tunasema neno la Mungu, ushuhuda neno la Mungu uko nao wakati umekiri Yesu na damu yake, hiyo itakuwa kibali kwako ukienda mbinguni. Ufunuo 12 nataka 11, lakini tuanzie mstari wa 10. Tunaangazia tusipuuze neno la Mungu, tuitumie kupinga shetani. Itaokoa ikihubiriwa vile ilivyo, na hiyo neno ndio siku moja itakuwa ni kibali kuingia mbinguni. Angalia Ufunuo 12 tuanzie 10. Sasa unajua huyo Yohana Mtakatifu, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alimuonyesha maono vile mambo yatakuwa wakati yeye kabla kurudi na kirudi, mambo ambayo yatakuwa, na vile watu wa Mungu watanufaika na neno ama hawatanufaika. Ufunuo 12 tuanzie 10. Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uwezo wa ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wake, Kristo wake. Kwa kuwa ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu anayeshtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Shetani ametupwa. 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao hata wakafa. Siku ya mwisho, unajua wale ambao wameokoka kweli, Yesu ameokoa, wako na ushuhuda mioyoni mwao, Yesu ni Mwokozi. Huo ni ushuhuda, wananena kwa sababu neno lifanya kazi. Hiyo mstari Waebrania 12, Ufunuo 12:11, na wao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda shetani na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hivyo siku ya leo umeifunza vitu vichache tatu hivi. Kumbuka neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu, na lazima tutumie hiyo neno ikiwa tumejaribiwa. Hiyo ndio mstari Waefeso 6:17, vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kitu cha kwanza tujifunza, tujue neno la Mungu na vile ya kuitumia, kwa sababu shetani atatuzuia tujue, na hata yeye mwenyewe anajua neno, atageuza na akuangushe ili imani yako ififie. Kia kwanza tujue neno la Mungu na tuitumie. Na kitu cha pili, neno la Mungu ndio linaleta wokovu. Ukisikia Yesu akihubiriwa kutoka Biblia, neno la Mungu ndio linafanya tuzaliwe mara ya pili. Neno la Mungu siku ya mwisho, ushuhuda wa hiyo neno tukiwa nao katika siku ya mwisho itakuwa ni ushindi kwetu, na damu ya Kristo ambaye mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ushuhuda wetu wa neno. Hizo mbili, damu ya Yesu na ushuhuda wetu, tutashinda shetani na kuingia mbinguni hata milele. Ikiwa hujaokoka asubuhi ya leo, ukienda nyumbani, kumbuka neno la Mungu lina nguvu. Yesu alisema iko na uzima, iko na uhai. Akisema mwamini Kristo, mwamini, kwa sababu ukiamini hiyo neno iko na nguvu. Ni upanga wa Roho, inaweza kuchoma roho ambayo ni kama jiwe, na kumwamini Yesu waokolewa. Na ikiwa umeokoka, ukienda nyumbani mahali upo, shuhudia, ambia watu Yesu anaokoa, kwa sababu kazi yako kama askari wa Yesu ni kujilinda kutoka shida ya shetani na kuambia wengi waokolewe, watoke katika utumwa wa shetani waingie katika hukumu, waingie katika ufalme wa Mungu, na baadaye tuingie mbinguni pamoja, tumshukuru Yesu hata milele. Tuombeni. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tunajua neno lako ni la kweli, na hiyo neno iko na uhai, na ikiambatana na Roho Mtakatifu na tukiitumia vilivyo, Tunampinga shetani na nguvu zake, na hiyo neno tukihubiri ndiye inaokoa, kwa sababu tunaokolewa na neno ambao inadumu hata milele, kama vile Mungu wewe mwenyewe unadumu hata milele. Na hiyo neno na ushuhuda kwa hiyo neno na damu ya Kristo, hizo ndio zitatufanya siku moja tukubalike kuingia mbinguni hata milele na kufurahi kwa sababu ya neno lako. Yesu mwenyewe ni neno. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.